Kovu la pigo la kutupiliwa mbali kwa zaidi ya saini 400,000 likionekana kuvuja, viongozi wa CORD hawakukosa cheche za maneno kwa tume ya uchaguzi ambao wameitaja kama kibaraka cha Jubilee, wakidadisi kuwa takwimu zilizotolewa hazikuambatana na zile walizowasilisha mwezi Novemba mwaka jana baada ya kukaguliwa na timu maalum wanayodai ilihakikisha uhalisi wa saini hizo.
Njia ambayo wametumia kufikia uamuzi huo haijulikani, haieleweki.
CORD wakidai kuwa kauli ya IEBC ni kilele cha juhudi za Jubilee za kujaribu kusambaratisha kura ya maamuzi baada ya mbinu za kutaka ifanyike pamoja na uchaguzi, kudai kuwa fedha hakuna na kubuniwa kwa kampeni sambamba almaarufu punguza mzigo.
Badala ya kuwa na uwezo wa kutuita tuketi na wao watuambie kasoro yenu imekuwa hapa na hapa na hapa, wameogopa na kujifungua kwa maofisi zao na kutuma barua pepe kwa vyombo vya habari kuwaeleza ya kwamba wamekataa signature zetu. Hiyo sio njia ya kufanya kazi ya umma.
Now it is clear to all and sundry that we cannot go to the next year's election with this IEBC.
Wakidai kuwa IEBC ilihujumu shughuli hiyo kwa kukosa kuweka mikakati ya kisheria na kuoanisha sajili ya wapiga kura ili kuweza kuthibitisha saini kama inavyohitajika.
One of the things we were considering as an option is to go for verification, all of us, yeah, with IEBC. But that's an option, to go and visit them, and they can flee again like they did.
Afua ni ipi sasa?
Unless there's agreement between the bodies, IEBC and CORD, that of the ones, the 890 plus, that fit the bill, we can pack those and then work with the remainder. I think that also is an avenue that is available for CORD to pursue.
If they're saying there's a lacuna, we are taking into account everything, literally. And therefore we are saying the People's Initiative is here to stay.
Na sisi kama wana CORD, sisi kama Okoa Kenya, hatuna upungufu wowote ule wa njia zenye tunaweza kufanya na kuchukua kuleta haki kwa Wakenya.
Kampeni ya Okoa Kenya ilinuiwa kuchemsha uwanja wa kisiasa kama ilivyofanyika mwaka 2005 ili kuipa CORD cha kushikilia katika uchaguzi wa mwaka ujao. Faiza Maganga, Citizen Nipashe.